Sijaja kuwahukumu, nimekuja kuhubiri neno la Bwana. Atakaye anaondolewa dhambi kwa toba, anaingia kwenye ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Huo ni utangulizi tu kuonyesha kwamba Bwana Yesu alifufuka. Haleluya! Maneno haya aliyasema mwenyewe alipokuwa ameshafufuka tayari. Haleluya! Acha tuongelee ufufuo kidogo na kisha tupae kwenye kiti cha enzi na Bwana Yesu. Fungua kitabu cha Waefeso. Waefeso inaonyesha kwamba Bwana Yesu alifufuka. Je, sisi tunaingieje mahali hapo na tunapaeje kwenda mbinguni? Fungua Waefeso 1, Ephesians 1, Waefeso 1 20, 21, 22. Na mwingine afungue Waefeso 2 1 unarukia 4, ila ukitaka kwa wakati wako utasoma kwa mfululizo mpaka 9. Leo tunasoma Waefeso 2 1 koma, ila kwa wakati wako unaweza kaendelea mpaka 4, lakini tunarukia 4 mstari wa 5 na wa 6 na wa 9. Waefeso 1 mstari wa 20, 21 na 22. Tusome.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Kuna nguvu za ajabu katika mstari wa 19, anasema na ubora wa nguvu za uweza wake unaofanya kazi ndani yetu. Na ubora wa nguvu za uweza wake unaofanya kazi ndani yetu. Sasa ndio ameanzia mtumishi hapo, anasema aliyotenda katika Kristo. Biblia inasema unafanya kazi ndani yetu kwa kadiri ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Uweza huo Mungu alitenda katika Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu, akauachilia ndani yetu. Haleluya. Sema tumeachiliwa uweza, ubora wa nguvu za uweza katika Yesu Kristo uko ndani ya kanisa. Kama unapokea wewe ni kanisa, sema amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Uweza walitenda Mungu alipomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Endelea hapo.
Amen. Na malaika na nguvu na
Hebu rudia.
Mstari wa 21.
Ubora wa uweza wa nguvu zake unaofanyika ndani yetu alifanya nini? Anza pale mstari wa 20.
Aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho,
Amen. Bwana Yesu hayuko msalabani, Bwana Yesu hayuko kaburini, wala hayupo duniani baada ya kufufuka. Alipaa, alikwenda mbinguni kwenda kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
juu sana kuliko ufalme wote
Akamweka juu sana kuliko falme zote na mamlaka.
na mamlaka na nguvu.
Mamlaka manake nguvu. Hata kama Biblia imesema mamlaka na nguvu, lakini nguvu ni mamlaka na mamlaka ni nguvu.
Na usultani.
Usultani ni pepo za mahali, pepo za mahali.
Amen.
Kwenye maeneo tunayoyaishi. Kwa mfano Dar es Salaam imegawanyika katika wilaya Ilala, Temeke, Ubungo, Kigamboni, haleluya, na Kinondoni.
Sisi tuko Kinondoni. Wanapotaja usultani, manake ni pepo za mahali, maeneo tunayoishi, nyumbani kwako, Mikocheni hii inatawaliwa na usultani, pepo za mahali ambazo kazi yao ni kupinga ufalme wa Mungu. Maeneo unayoyaishi ndio usultani unafanya kazi hapo. Bwana Yesu akawekwa juu ya sultani, usultani wote. Haleluya.
Amen.
Nitakueleza tunaingiaje sisi hapo. Maliza.
Anasema na kila jina litajwalo,
Jina lolote linalotajwa liwe la kiroho, la majini ama la mizimu, liwe la mtu maarufu mkubwa ama mdogo, mchawi wa namna gani, kila jina litajwalo.
wala si ulimwenguni humu tu,
Si tu ulimwengu huu, ulimwengu wa kawaida tu,
bali katika ule ujao pia.
hata ule ujao.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Bwana Yesu ama Mungu akavitia vitu vyote chini ya miguu ya Yesu Kristo.
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Vitu hivyo vilivyotiwa chini ya miguu ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya kanisa. Sema ni kwa ajili yangu.
Ni kwa ajili yangu,
Sema ni kwa ajili yangu.
ni kwa ajili yangu,
Sema ni kwa ajili yangu.
ni kwa ajili yangu.
Tatizo watu hawataki kuelewa ili waingie mahali ambapo Yesu alikusudia wawe, ama Mungu alikusudia wawe baada ya kuokolewa. Akavitia vitu vyote chini ya miguu ya Yesu Kristo viwe kwa ajili ya kanisa. Vitu vyote vya ulimwengu huu, vya mbingu na vya duniani, viwe chini ya miguu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa. Tanielewa mbele. Umemaliza.
Anamalizia, ambalo ndilo mwili wake,
Kanisa ndilo mwili wake.
ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Bwana Yesu hawezi kukamilika kama kanisa alipo. Kanisa ndilo linalomkamilisha Yesu Kristo. Yesu ni kichwa, sisi ni kiwiliwili. Bwana Yesu hawezi kuacha kiwiliwili chake kiwe duniani afu kichwa kiwe mbinguni. Tuko pamoja naye kwenye ulimwengu wa roho na tunatawala naye kutoka kwenye kiti cha enzi, tukiitawala dunia, kuzimu na mbinguni. Haleluya.
Amen.
Tukitawala tokea kwenye kiti cha enzi, tunaitawala dunia mpaka kuzimu. Kila kitu kiko chini ya miguu ya Yesu Kristo kwa ajili yetu sisi. Sasa hayo ni maneno mazito sana, siwezi kubaki sana kuhubiri hapo, ila nitaka tumuelewe nini kilifanyika kwa Yesu Kristo na sisi tunaingieje.